Chakula ambao unakula wewe Mkenya ni chakula Mama Suluhu. Mtu asikudanganye. Jambo la pili, nataka ni kuarifu maswala ya sanaa, maswala ya sport. Hatuwezi linganisha Tanzania na Kenya, ni giza na usiku, mandugu yangu. Huwezi compare wasanii wa Tanzania na hawa kachara ya Kenya.
Eyawa.
Huwezi compare ndugu yangu, ni kachara. Kwa sababu hakuna serikali haiwezi kuwapea pesa. My friend. Haiwezi ndugu yangu, huwezi linganisha Diamond, huwezi linganisha Alikiba na Jua Kali kwa sababu hiyo ndio rika yao. Huwezi linganisha Jua Kali na Alikiba, huwezi, ni usiku na mchana. Kwa sababu gani?
Eyawa.
Serikali ya Tanzania akisoma budget anakumbuka tuko na wasanii, inauza Tanzania, ndio maana wanaweka pesa. Niambie siku gani William Ruto ameita wasanii State House wakakaa nao waseme kwamba ajenda yenu kama wasanii ni hii, na tukisoma budget tutawekea bilioni 1. Wapi? Football, niambie kama football mwenyewe saa hii yule mshindi kama klabu ya nini Police FC hawajapokea pesa zao, na wao ndio washindi Kenya. Huwezi linganisha Simba na hii Gargaia Gor Mahia na FC, huwezi. Kwa sababu gani? The government of Tanzania wana value masuala ya mchezo, mpira ya miguu, mambo ya riadha, mambo ya mpira, mchezo zote wana value. Sisi Kenya unachukua mtu ambaye ni mwizi, hata kucheza hii ya karatasi ndiye hakucheza. Ati minister wa sport Salim Mvurya alicheza wapi?
Hata julikani.
Alicheza wapi? Tuko na Alan Wanga ambaye alikuwa mtu ambaye amecheza hapa Kenya tunajua. Tuko na Dennis Oliech. Tuko na watu wengi ambao wamecheza hapa Kenya. Kwa nini hawapei kazi? Akina Victor Mugubi Wanyama. Kwa sababu hao katela hao wanasiasa wakora wanataka kutumanipulate. Wanatumanipulate kwa kura, wanatumanipulate pia kwa mambo ambayo maskini kama mchezo wanapata. Ndugu yangu, nikimalizana kuambia hivi, utatukana Mama Suluhu, lakini ukirudi kwako chakula ambao unakula ni ya Mama Suluhu. Akifunga utakufa.
Eyawa.
Sikufichi. Hiyo ni kweli ya mambo. Kwa sababu serikali ya Kenya kwanza, hii serikali yote ya hii serikali ya Kenya. Nataka nikwambie kitu moja. Kuna mtu ambaye ni mwanasiasa anasema yeye ni mtetezi, amelima mali analeta mahindi Kenya. Wewe jiulize, wewe si ugani wewe utafaidika. Ndugu zangu, tuache kudanganywa. Yule mama amejenga kitu ambacho kinajulikana kama Royal Tour. Wale wazungu walikuwa wanakuja hapa kuangalia mnyama. Siku hizi zote wanafululiza wapi? Tanzania, Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Yule mama amejenga mambo ya Royal Tour ambayo hao wazungu wote wanaenda kule kuangalia wanyama. Jambo la mwisho, mambo ya mama na mtoto. Mama Suluhu amezindua kule Tanzania. Mtoto akifariki kwenye public hospital unakamatwa wewe daktari. Yenye haiwezi fanyika hapa Kenya. Ndugu yangu, mambo ya elimu nikimalizia, mama huyu anakopa pesa akiweka kwa elimu kila mikoa, wilaya yote ya Tanzania, mama huyu amejenga masuala ya masomo. Tanzania ndio kuna free education fully from nursery hadi form 4. Form 6 ndio unalipia. Then wewe unaambiwa ati mama huyu ni mbaya. My friend, Mama Suluhu ni mke wa pili kwa ndoa yake, kama kwa habari yako, kama mjua ameoleka.
Eyawa.
Kama mjua ameoleka. Wacheni siasa ndogo ndogo ya kudanganywa. Huwezi linganisha Tanzania na Kenya. Hata Oscar Sudi juzi alikuwa na empower vijana. Uuliza Oscar Sudi, alisema kuna wafanyabiashara wawili alimchangia pesa kuempower watu wa Eldoret. Kwani kama siasa wa currency yao haina pesa, kwa nini wanasaidia Wakenya hata Oscar Sudi? Wake up young man. Mjaluo na Muluya, wacha siasa ya mbavu ya maandamano na matusi kwenye mtandao. Focus na maisha yako jinsi Mkikuyu ana focus, nini Mkisii ana focus, Oria ana focus. Ukifocus na matusi kwa video watu, utakuwa maskini. Tunatajirika, wewe unatutukana. Asante, Mungu abariki.